Mitikasi Leo, makala kutoka BBC Yaliyomo, tunapigia msasa mkopo wa dola bilioni 3 uliotolewa na IMF kwa Ghana na iwapo huenda ukabadili hali. Baadaye kongamano la Marekani na Afrika laingia siku yake ya pili Jumatano, huku masuala ya usalama, amani na utawala bora yakishamiri kikao cha kwanza. Kisha tunatupia jicho athari chanya na hasi za uwindaji nyara wa wanyamapori. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, twende kazi. Barabara kabisa, masalam popote ulipo, natumai huna neno. Karibu kwa toleo la leo, makala yanayoangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Ni lynace Mwashighadi, na tuanze taarifa zetu magharibi mwa Afrika, ambapo shirika la fedha duniani IMF limeafikia makubaliano na Ghana kuhusu mkopo wa dola bilioni 3, mkopo utakaotolewa kwa kipindi cha miaka 3. Fedha hizo zinatarajiwa kuimarisha uchumi wa nchi hiyo kutokana na athari za maambukizi ya COVID-19. Sarafu ya sedi ambayo ilikuwa imepoteza thamani pakubwa iliongezeka thamani yake kwa 10% baada ya taarifa hizi za IMF kupeperushwa. Na taifa hilo la magharibi mwa Afrika limekuwa likishuhudia kuteremka kwa uchumi, kupanda kwa mfumuko wa bei pamoja na kushuka kwa thamani ya sarafu ya sedi miongoni mwa changamoto nyinginezo. Na kutupa tathmini ya kina kwa hivi sasa naungana na mwanahabari wa BBC kitengo cha biashara Peter Wakaba atupatie ukamilifu wa taarifa hii. Na makubaliano hayo yana manufaa gani kwa Ghana labda?
Kwanza kabisa ni kusema ya kwamba sio kusema ya kwamba pesa zitatolewa kwa sasa, lakini makubaliano ya kuonyesha kwamba IMF imefanya makadirio ya ile taarifa na sehemu ambazo ilikuwa imesema ni sharti ziweze kutekelezwa ili pesa hizi ziweze kupatianwa, kuachiliwa zikitakikana. Kwa hivyo kwa sasa ni kusema ya kwamba Ghana ipo katika tuseme eneo ambalo ikitaka mkopo kutoka kwa IMF itaweza kupata.
Labda makubaliano haya yana manufaa gani?
Kuna yale masharti ambayo kwa kawaida IMF huwa inatoa kama vile tunasema ratification of nambari ya wafanyikazi wa serikali, mfumuko wa bei, mikopo mingine ambayo nchi iko nayo. Kwa hivyo wanatuma maafisa wao kuja kufanya makadirio katika uchumi wa nchi, na pale ambapo wanatoa masharti, unapewa orodha ya masharti hayo na muda ya kuweza kuwafikia yale malengo ambayo umepewa. Na kwa sasa tunasema Ghana imeweza kufikia malengo hayo, na kwa hivyo pale ambapo watasema wanataka kupewa aidha ruzuku au kupewa tuseme pesa kwa njia moja au nyingine, wataweza kuzipata.
Kwa kifupi zaidi, Wakaba, sarafu ya Ghana tumeona ikipanda katika kipindi cha siku 5 tu baada ya taarifa hizi. Labda hii imetokana na nini?
Tunasema ni ile confidence au kuweza wawekezaji kuweza kuwa na ile confidence ya kwamba nchi hii kwa sasa imeweza kubadili mwenendo na uchumi hauendelei kuzorota, lakini umeweza kuanza kuinuka hata kama ni kidogo kwa sasa.
Shukran Wakaba. Kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa, ambapo masuala ya usalama, amani na utawala bora yalipigwa darubini katika kikao cha kwanza Jumanne wiki hii baina ya Marekani na Afrika katika kongamano la siku 3 linaloendelea huko mjini Washington.
Asante.
Viongozi na wawakilishi wakuu kutoka nchi 49 za Afrika wanashiriki kongamano hilo ambalo linafanyika huku kukiwa na ongezeko la ushindani wa ushawishi kati ya Marekani, Uchina, Urusi kuvutia Afrika. Alafu Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ameponea uchunguzi uliokuwa ukilenga kumchuja madarakani siku ya Jumanne. Hii ni baada ya bunge kupiga kura ya kupinga kuanzisha uchunguzi dhidi yake kufuatia msururu wa kashfa na tuhuma za ufisadi. Rais huyo anashutumiwa kwa kuficha wizi kumradhi, kwa kiasi kikubwa cha fedha za kigeni katika shamba lake mwaka 2020, hela ambazo zilikuwa zimefichwa katika sofa. Na mimi ni Mitikasi Leo kutoka BBC, tutakaangazia hivi punde athari chanya na hasi za uwindaji nyara wa wanyamapori. Tusonge mbele. Sasa Uingereza ilipendekeza kuweka marufuku ya uigizaji wa bidhaa za wanyamapori zinazopatikana kupitia uwindaji nyara mwaka 2019. Miaka mitatu baadaye, mswada huo bado haujapitishwa kuwa sheria.
Uingereza ilikusudia kufuata nyayo za mataifa mengine ya bara Ulaya sawa na hatua za Umoja wa Ulaya za kulinda wanyamapori. Uwindaji wa nyara ni halali katika nchi kadhaa za kanda ya Afrika na taifa la Namibia ni nchi mojawapo. Aidha, watalii wengi wanatokea Marekani, Ujerumani, Hungary, Ufaransa, Sweden na Ulaya. Sasa wakati sintofahamu hii ikiendelea kuzua changamoto, swala linaloibuka hapa, je, hii ni mbiu kwa Namibia sawa na taifa ya kanda za Afrika Kusini kupambanua wigo wao wa pato la utalii? Sarah Adam ana taslifu kamili.
Serikali ya Uingereza inatarajia kuleta mswada wa kupiga marufuku uagizaji wa nyara za uwindaji, ikisisitiza kuwa sheria hiyo mpya itaimarisha uhifadhi wa wanyamapori. Hata hivyo, wawindaji na jamii nchini Namibia wana maoni tofauti.
Just need to get closer to get a good look at them.
Kuja karibu tuangalie vizuri.
See if we can get a prime old species.
Njoo, njoo tuone kama ni nyati. Uwindaji halali wa wanyamapori unazidi kuwa mgumu kwa sababu ya ukosoaji tunaoupata kutoka kwa shinikizo la kimataifa wa kujaribu kupiga marufuku usafirishaji wa nyara, na pia taaluma yenyewe inakosolewa.
Utafiti katika jarida la Biological Conservation unakadiria kuwa uwindaji wa nyara za Kiafrika una thamani ya zaidi ya dola 200 kwa mwaka. Mteja anaweza kulipa mjasiriamali wa uwindaji mahali kati ya dola 11,000 ama dola 116,000 ili kuwinda simba.
When we generate income from trophy hunting, what we do is there's 50% that goes to members as benefits through projects.
Tunapopata fedha kutokana na uwindaji, asilimia 50 ya mapato inaenda kwa jamii kupitia miradi na kisha asilimia 50 inaenda kwa matumizi ya ofisi.
Like for this year,
Kati ya Aprili na Agosti mwaka huu tulipata dola milioni 1.9 kutokana na uwindaji wa wanyamapori. Katika hifadhi yetu tunategemea zaidi uwindaji nyara. Hiyo ndiyo biashara kubwa tuliyonayo.
That is the biggest business that we have.
Tumefanya miradi ya maji, kuweka maji kwa jamii, tumejenga mabweni ya jamii yenye vyumba viwili. Halafu tumewasaidia wakulima kuwanunulia nyaya ili kuzuia wanyama kuingia maeneo yao na hivyo kusaidia kupunguza migogoro kati ya binadamu na wanyamapori.
Wizara ya Utalii inasema kupiga marufuku kwa uwindaji halali wa wanyamapori na Uingereza na Finland kunaweza kuathiri vibaya uchumi wa Namibia.
To them. As range state, we feel it's unfair.
Kama nchi ya kufuga wanyama, sio haki kwamba wateja wetu hawataweza kuja hapa, na hiyo inamaanisha kuwa hawawezi kufikisha nyara zao nyumbani. Tunajua kuna nchi ambazo hazifuati sheria ipasavyo, lakini wanafaa kuiangalia nchi ambazo zimeweka kanuni nzuri na kuzitekeleza.
Ili jamii inufaike kwa uwindaji wa wanyama wa pori, kwanza inastahili serikali ihakikishe kwamba kuna mikakati ambayo inaruhusu jamii zinufaike kwa uwindaji wa wanyama wa pori. Katika nchi zozote ama katika hii hali ya uwindaji wa wanyama wa pori, si vizuri kwamba wananchi wanahamishwa kutoka mahali wanaishi ndio watu wengine waletwe ndio waende kufaidika na hiyo wanyama wa pori. Ningesema ya kwamba hiyo sio jambo nzuri na ni jambo ambayo inastahili kulaaniwa kama ama haistahili kuwa, kwa sababu hao ni watu ambao wanaishi katika hiyo nchi na ni watu ambao wanastahili kuheshimiwa na ni watu ambao wameishi na hao wanyama kwa muda mrefu.
Na tuvuke hadi Doha, Qatar, ambapo Morocco hapo Jumatano inacheza na Ufaransa katika nusu fainali ya pili ya kombe la dunia. Kwa kufanya hivyo, Morocco inakuwa timu ya kwanza barani kucheza hatua hiyo baada ya wiki iliyopita kuwa ya nne kucheza katika ngazi ya robo fainali. Maelfu ya washabiki kutoka Morocco wanafunga safari kuelekea Doha kwa ajili ya kutazama simba hao wa milia wa Atlas wakicheza na mabingwa watetezi wa kombe la dunia. Salim Kikeke ana taarifa zaidi kutoka Doha.
Ni mawio mapya kwa soka la Afrika katika jangwa la Uarabuni. Huku hali ya ubaridi ikianza kurindima, joto la michuano linapanda na hamu ya chakula na ushindi hasa kwa mashabiki wa Morocco inazidi kuongezeka.
Huu ni wakati wa Afrika. Bila shaka huu ni wakati wetu. Tutaingia fainali na nani ajuae, labda kwa mara ya kwanza kombe la dunia litatua Afrika.
Hoteli na migahawa katika eneo hili la soko zimekuwa zikitoa huduma ya chakula tangu michuano kuanza, na sasa wanajiandaa na siku nyingine kubwa.
لدينا أكلات مغربية معظمها يعني مشهورة، هي الكسكس المغربي، يعني هذا متكون من سميدة وخضار يعني يعني متنوع، يعني غني، أكلة غنية مشهورة اسمها الكسكس.
Tuna vyakula vingi vya asili ya Moroko ambavyo vinajulikana sana kama vile couscous. Tuna vyakula pia vya aina mbalimbali kwa sababu Moroko ni nchi iliyotangamana na utamaduni mbalimbali na hata lugha. Sasa ni nchi inayojulikana sana.
Hakuna aliyetarajia Morocco kufika hapa walipofika katika kombe la dunia, na kama kufika robo fainali ilishangaza wengi, kuingia katika nusu fainali ilikuwa ni mshtuko mkubwa. Na sasa wameonja ladha ya ushindi. Wataenda mbali kiasi gani? Kuna matumaini makubwa hasa baada ya matokeo mazuri ambayo Morocco imeyapata, na sasa kuna hali ya kujiamini.
Tunaamini kwamba tuna fursa ya kufanya vizuri kama vile tulivyoweza kuwafunga Ureno na Hispania, tutaweza pia kushinda dhidi ya Ufaransa.
Nitaamka kesho asubuhi, nitasali siku nzima ili Mwenyezi Mungu atusaidie tushinde.
Tuliposhinda mechi yetu dhidi ya Ubelgiji ilitupa hamasa. Kuanzia hapo tukaamini moja kwa moja.
Kwa kweli timu yetu imefanya vizuri sana na hadi sasa tumeruhusu kufungwa goli moja tu kwenye mashindano haya. Nina imani kubwa na wachezaji wetu.
Simba hawa wa Atlas wanaingia tena mawindoni. Njaa ya mafanikio imeshuhudia wakisafisha vigogo kadhaa wa Ulaya, na sasa wanahitaji kushinda mechi mbili tu kuwa mabingwa wa dunia, ya kwanza ikiwa dhidi ya mabingwa watetezi Ufaransa.
Mbivu na mbichi ni hiyo saa 4 za usiku saa za Afrika Mashariki. Na iwapo ilikupita, binti ya rais wa Kenya Charlene Ruto amelazimika kutoa taarifa kufafanua kwamba ofisi ya binti wa rais si ya kikatiba na haifadhiliwi na fedha za umma. Video ya Charlene akiwahutubia au akiwatambulisha wafanyakazi katika ofisi yake ilizua mjadala mkali katika mitandao ya kijamii Jumanne wiki hii, wengi wakikashifu kile ambacho walidai kuwa matumizi mabaya ya pesa za walipa ushuru. Alafu kampuni ya Meta inayomiliki Facebook inakabiliwa na shtaka nchini Kenya kwa madai ya kuwezesha uchochezi na kuenea kwa chuki na vurugu kupitia jumbe zilizochapishwa kutoka Ethiopia zilizopata uhai kupitia mtandao wa Facebook. Hatua hiyo ilizidisha vita katika mkoa wa Tigray kaskazini mwa nchi hiyo. Mtoto wa msomi Abraham Marega aliyeshambuliwa katika jukwaa hilo ni miongoni mwa waliowasilisha kesi hiyo katika fidia ya dola bilioni 2. Alafu jozi ya suruali ya wanaume ya jeans inayoaminika kuwa kongwe zaidi imeuzwa kwa dola 114,000 katika mnada huko Nevada nchini Marekani. Suruali hiyo nyeupe zilipatikana kwenye shina iliyozama kwenye ajali ya meli mnamo mwaka 1857 karibu ya pwani ya North Carolina. Na timu mwisho mwa mitikasi hii leo ni lynace Mwashighadi, panapo majaliwa hiyo kesho. Kwa heri kwa sasa.